First of all, I want to say that we play against JKT during the Pre-Season, and we lost this game. It was in Karatu, and that means this team is really a good team, and they start very well. They play two games, they are in the top of the table, so it will be really difficult for us this game. And but we trust ourselves, and we are going to do all the best to get point. It's what I said. For each game, we have to put our target to get point. If we can take 3 points, we have to take one. So we are in this that mind. We think that we are going to play a good game and take point. We create a lot of possibilities, and we don't score as much as we expect, but we're still confident. We keep on working hard. The good thing is that we create a lot of possibilities, and if we didn't create possibilities, it will be a real problem. But we create possibilities, and we expect that we are going to be more efficient and more successful. I don't know if JKT will play low block. I don't know. According to the two games they play, they don't play low block. They attack a lot. They are confident in their game. So I think it will be a good game. I hope we are going to enjoy it. And it's what I tell my players. They have to enjoy, because it's not the same opponent that the other one. And I told you that we lost this game against them. So it's a good game. It's a tough game for us. Football is not pressure for me. I like football. So each time I have a game, I'm happy. I'm happy to play. I don't have any pressure. And for any game, I don't have any regrets when I have a good game, a big game. I just want to enjoy it. And I tell my player to enjoy the game, not to have pressure.
Sisi kwa upande wa wachezaji kwamba tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu anapotufundisha, kwa hiyo tumeyafuata, na leo tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufuata maelekezo yake zaidi ili kupambana katika mchezo wa kesho na kupata matokeo inshallah. Kwa sababu tunawajua JKT wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wamesajili msimu huu, lakini sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo ya mwalimu ili kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi tunafuata mwalimu anachotuambia. Mwalimu anatuambia tusiwe na pressure, kwa hiyo tunafuata mwalimu anapotuambia. Kwa hiyo kama wachezaji sisi hatuna pressure yoyote, tutaenda kufuata maelekezo yake ili kupata matokeo katika mchezo ambao ulio mbele yetu. Najua mchezo wote ambao ulio mbele yetu ni muhimu. Kwa hiyo mchezo wote ambao ulio mbele yetu tutapambana ili kuipambania Azam FC na kupata alama tatu katika mchezo ambao ulio mbele yetu. Kwa mchezo wote sisi tutapambana kama wachezaji, tufuate maelekezo ya mwalimu ili kufanya vizuri.